Once again.
Tunaifungua dunia bana, tunakutana na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Florian, na alikuwa na wadogo zake wawili hapa. Mmoja anakwenda kwa jina la Anu na mwingine anakwenda kwa jina la Aifi. Ni wadogo zake ambao wanawapenda kinoma noma. Yuko tayari kufanya chochote ili mradi wadogo zake wawe sawa. Yuko tayari kufanya kitu chochote wadogo zake wawe na furaha. Anawapenda kinoma noma. Na hapa kuna kitu ambacho alikuwa akizungumzia kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yakiendelea. Mshikaji alikuwa akiwasihi wadogo zake kwamba inatakiwa wawe makini, hawatakiwi wawe wanajisogeza karibu na wanaume wakati wote, inatakiwa wawe mbali nao. Basi ilikuwa ni furaha kubwa kweli, kwa sababu hao watoto wa kike wanapenda namna ambavyo kakao anawajali, yani anawajali kinoma noma. Mfano mdogo huyu hapa mdogo ambaye anakwenda kwa jina la Aifi, siku leo alikuwa na huzuni na akaja kwa brother yake hapa. Nini shida wewe? Kweli kuna mwanaume ameniacha, eti amenitelekeza mimi, eti anasema mimi eti ni binti maskini, eti simfai, anataka mabinti warembo alafu matajiri. Wewe unamwacha mdogo wake? Huwezi kuamini kwamba mwamba haelewi. Alimfuatia ule mshikaji, yani wewe kiwakala unamliza mdogo wangu, si ndio? Huwezi kuamini kwamba mwamba alimchimba mkola mzito kwamba fanya vyote lakini usimguse mdogo wangu, don't touch my sister. Mwamba alikuwa ni mkali kinoma noma, hataki mazoea, hataki mchezo. Sitaki uje uiguse familia yangu hata mara moja. Nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Fanya vyote, mguse hata yeye, lakini usimguse mdogo wake. Anaipenda kweli familia yake. Na kidogo chochote ambacho anakipata anawapea wadogo zake. Kama unavyojua ni kwamba hao ni watoto wa kike. Watoto wa kike huwaga wanakuwa na matumizi mengi kweli. So mshikaji akawa anampatia kwamba hicho ni cha kwako hapo, enjoy. Fanya chochote ambacho unaona ni sahihi kwa upande wako. Na wewe kwako hii hapa kwa ajili ya matumizi yako wewe binafsi. Mshikaji anawapenda sana wadogo zake kinoma noma. Wewe unasemaga kwamba una wadogo wa kike, vipi unawajali na wewe? Unawapaga pesa au mpaka wakuombe? Wadogo zake walikuwa wakimuimbia nyimbo nzuri kweli, kwa sababu brother anawajali kweli. Asante sana kaka, asante. Mungu azidi kukubariki kwenye kazi yake. Wakati mwingine kaka na wadogo walikuwa wakitembea zao. Huyu mshikaji bana, huwezi kuamini kwenye hichi kitaa ni bonge la handsome boy. Watoto wengi kweli wanampenda, watoto wa kike wamekuwa wakimpenda kweli mshikaji. Kama kaka dada kamempenda sana mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Florian, na kalikuwa kakihitaji kuweza kumseduce kidogo, lakini mshikaji sio vitu vyake, yani hapendi madem hata kidogo. Alikakataa kaka binti. Kakaona fresh, unanikataa mimi, hakuna shida. Kanajishebedua kanaleta malingo kama yote, alafu kaka anasema bye. Kaka anajichenga pale. Mshikaji hataki mazoea na mabinti, yani mwamba hataki shobo hata kidogo. Basi wakaendelea na safari zao, kwa sababu walikuwa wakipiga misele ya hapa na pale. Wakati mwingine huwezi kuamini kwamba ndugu zake wawili siku leo walikuja na mrembo Kipotabo. Wanajua kabisa kwamba kakao hana demu. So alichokifanya huwezi kuamini kwamba wamemtafutia demu. Noma. Na huyu dada anakwenda kwa jina la Ruthi. Walimlemba kinoma noma ili mradi brother akija apagawe asiweze kuchomoa hapo. Umependeza kweli. Yes, ameonekana mzuri. Bidada akijiangalia, wow. Jamani, mmenilemba, nimependeza, nimekuwa mlembo. Hii barabara. Yani kamekuwa kalembo kinoma noma. Hapo kanamsubiri tu Florian aweze kutimba, huenda mshikaji anaweza akapagawa kwa sababu sio kwa kujilemba huko, yani kamejilemba kinoma noma. Basi kaka anasema karibu. Mshikaji ndo alikuwa akitimba. Akashangaa, vipi? Anu pamoja na Ifi wako wapi? Wametoka, wameniacha mimi mwenyewe hapa. Oh, karibu, nilikuwa nakusubiri wewe tu. Ulikuwa unanisubiri mimi? Yes, unaonekana umechoka. Mshikaji akasema niache. Vipi, kuna shida? Amna. Vipi, unanionaje? Nimependeza eh? Naonekana navutia. Maybe, lakini sio kwa upande wangu. Lakini vipi tuweze kukaa walau tuweze kupiga story mimi na wewe? Sidhani kama naweza nikapata muda wa kukaa na wewe Ruthi. Niko busy. Unalijua mpaka jina langu? Umelijuaje? Sasa kuna mtu ambaye hakujui hapa mtaani. Wewe baki hapo, mimi naendelea na mishe zangu. Mshikaji kakachomolea, hajahitaji kabisa kuwa karibu na mtoto wa kike. Binti kama hindi kinoma noma. Hajapenda hata kidogo. Basi bana, huwezi kuamini kwamba wakati mwingine dada na mdogo wakakaa tena. Kwanza kuzungumza ni mwanamke gani ambaye wanahisi anaweza akamfaa kakao, kwa sababu hata huyu Ruthi hajatoboa na ndo mwanamke ambaye walikuwa wakitegemea kwamba huenda anaweza akamvutia kakake, lakini mwisho wa siku mshikaji hajavutiwa kabisa na huyu Ruthi. Inabidi tutafute mwanamke ambaye atakuwa ni bomba. Maybe labda tumlete Moyo. Kwa Moyo, sidhani kama atapindua. Labda tufanye hivyo, huenda anaweza akampenda, kwa sababu pia Moyo ana kishepo fulani hivi.
Hey, ya, huwezi kuamini wakati mwingine familia nzima ilikuwa imekaa pamoja, kaka pamoja na wadogo zake wote wawili. Na muda si mrefu mshikaji akawa anasikia kama vile kuna mtu anagonga huko. Ngoja nikacheki, sijui itakuwa ni nani. Bidada kwenda kufungua, huwezi kuamini kwamba ndio yule mwanamke ambaye alikuwa wakimzungumzia. Moyo, chombo. Mshikaji akaona habari fresh. Basi hawa wadogo zake na mshikaji wakawa wanaga kwamba ngoja sisi tunakuja hapa, mimi ngoja nikapike na mimi ngoja nikapumzike. Wakawa wamejichenga pale, wanamwachia Moyo uwanja, walishampanga kila kitu. Basi Moyo ikabidi amsogelee mshikaji, naye Moyo anampenda mwamba. Unajua mabinti wengi wanampenda, lakini waga wanaogopa kumsogelea. So kwa kuwa wamepewa access na wadogo zake, akaona sasa huyu ndio wakati wake. Kiukweli shati yako nzuri, nimeipenda. Tulia, kwani ndo lazima iguse? Ya, nigusa tu kidogo. Mbona unakuwa hivyo jamani? Kidogo tu akawa anamgusa kidevu mshikaji, lakini mshikaji anamtoa mikono pale. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kwa hicho ndo kilichokuleta hapa, si ndio? Oh, come on. Mbona unakuwa hivyo? Relax, tulia mtoto wa kiume. Uko na mimi hapa mrembo. So vitu vyangu kabisa hivyo. Tulia. Nimekwambia hivi, acha. Acha kunisumbua bana. Sitaki usumbufu hata mara moja. Ndugu zake kwa anatoka vipi? Kuna shida, nani hataki usumbufu? Ni ukakako. Sijui ni mtu gani. Hivi aishakutanaga hata na mwanamke huyu? Usimtukane kaka yetu sasa. Lazima nimwambie ukweli kwa sababu anazingua. Anaonekana tu kabisa kwamba huenda injini yake haifanyi kazi. Mtu gani unamshika lakini eti hataki kuguswa? Toka nje. Moyo, ondoka nje. Mshikaji akawa anamtimua, basi bidada akawa anajichenga. Kamtukania kakao. Na nyie vitu gani ambavyo mnavileta hapa? Mnaniletea wapuzi nyumbani kwangu. Ona sasa, unaona kitu ambacho anakifanya? Acheni ujinga. Niliwaambia kabisa kwamba msinisaidie mimi kunitafutia mwanamke. Mwanamke nitamtafuta mimi mwenyewe kaka. Hamna cha kaka hapa. Pumbavu nini? Mnanichagulia mademu haeleweki, eleweki kiuno kiko wapi, eleweki paja liko wapi, ndio mnakuja kuniletea mimi. Rangi mbili mbili, bloody skirt. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Tumefeli kwa mara nyingine. Wamefeli tena kumfanya kakao aweze kupata mwanamke ambaye atakuwa ni mwanamke ambaye mshikaji atampenda, wa kuendana naye. Ilikuwa ni huzuni mbaya mbovu. Nini wakifanye? Kiukweli imekuwa ni ngumu. Gloria vipi? Gloria hawezi kumkubali. Labda tumtafute Justina, huko ndo hawezi kabisa. Au vipi kuhusiana na Josephina? Wote, yani wanawake wote imekuwa ni kipengele. Kila mwanamke ambaye wakihitaji kuweza kumtafutia mshikaji, wanaona kabisa huko mwamba hawezi kutiki, hawezi kukubaliana nao. Basi bana, wakati mwingine tunamuona Aifi hapa alikuja kwenye hili duka. Rafiki yake bana alikuwa amepata mtoto. So alikuwa amekuja kwenye hili duka ili mradi aweze kuangalia kitu kama zawadi kuweza kumpelekea rafiki yake. Na akakutana na kamrembo hapa. Kaka anamuonesha nguo ambazo inabidi aweze kuangalia za kuweza kumpelekea kama zawadi rafiki yake. Lakini umdada huwezi kuamini kwamba alikapenda kaka binti ambako kanauza nguo humu. Akaona kama hivi kanafaa kabisa kuwa na kakake, lakini ikabidi angalie kitu ambacho anaweza kununua. Basi kamuonesha kitu fulani hivi ambacho kilikuwa kina mdori ndani yake pamoja na nguo, na akamwambia ni bei rahisi tu, unaweza kununua. Basi bidada akamwambia no problem, nadhani nitakuja kuchukua siku ya kesho, ngoja nikupatie location utaniletea delivery mpaka nyumbani. Basi bidada akamwambia no problem, nipatie tu location yako. Basi bidada ambaye anaitwa Aifi akawa anaandika location pale ya nyumbani kwao, ambayo huyu bidada inabidi aweze kuleta ule mzigo ambao ni mzigo ule mdoli pamoja na nguo za watoto kwa ajili ya rafiki yake, ili mradi aweze kumpatia kama zawadi. Basi bidada akamwambia hakuna shida, akawa anajijenga. Na alikuja kumwambia dadake, wewe nimekutana na chombo hicho. No man, anauza nguo za watoto. Yule kiukweli anamfaa kaka yetu. Yule kabisa anamfaa brother yetu. Usiniambie. Yes, yule anaoa kabisa, mimi nakwambia. Yule ni mrembo, ni lazima amuoe. Ni mwanamke ambaye anamfaa kabisa brother. Kwanza ni mrembo, mzuri, mchapakazi, anaonekana tu kabisa kwamba tabia yake ni nzuri kwa namna ambavyo alikuwa amenipokea pale. Kiukweli brother yangu anamfaa yule. Siku ya kesho nitafanya kitu ili mradi aweze kuja hapa. Siku ya kesho ilipofika bidada akatimba. Umekuja kuchukua ule mzigo wako? Yes, nimekuja kuchukua mwenyewe. Nimeona nisikuchoshe bana, ukawatuma watu wetu wakaja kuleta nyumbani, nimekuja kuchukua mwenyewe. Basi bidada alichokifanya akawa anakaa pale, lakini kilichomleta hapa sio kuja kuchukua nguo, ana plani zake bana. Akawa ameuchukua ule mzigo ambao alikuwa ameupenda siku ya jana, na bidada akamwambia karibu tena, nitashukuru sana sweetheart. Yes, karibu sana. Hapo unajipatia chochote ambacho utakuwa unakihitaji, kwa sababu tuna nguo za kila aina na michezo yote kwa ajili ya watoto. Basi bidada akawa anajichenga na aliacha simu kwa makusudi. Huyu bidada kuangalia kuona oh shit, amesahau simu. Na mtoto muuza duka anakwenda kwa jina la Chioma, akataka kumfuata lakini akaona huyu lazima atakuwa amefika mbali. Alichokifanya ikabidi aende kuangalia kwenye kile kitabu chake, maana siku ya jana bidada alikuwa ameacha location yake, yani location ya nyumbani kwake. Na Bidada alipofika night, muda wa kurudi, alikuja mpaka nyumbani kwa kina bidada Ife na akawa amekutana na dadake. Alikuwa amesahau simu dukani kwangu. Oh jamani, asante sana huyu mtoto bana kwa usaulifu ya utampatia, japokuwa sijajua wewe ni nani. Mimi ni dadake. Oh wow, nimefurahi sana kukufahamu. Karibu. Muda si mrefu mshikaji akawa na timba. Bidada kabaki anashangaa, mwanaume tena. Okay. Hi. Basi akawa anamsalimia mshikaji. Hi. Basi bidada pale pale akawa anajichenga kwa sababu alikuwa akiaga kwamba akiondoka. Mshikaji akawa anamuuliza nani tena huyu? Bidada ndo akawa anamuelezea situation nzima kwamba alileta simu ya mdogo wao. Basi akawa anampokea kaka yake begi pale kwa sababu mshikaji alikuwa amechoka kweli. Basi bidada akawa anajichenga, lakini amefanikiwa kuweza kumuona yule mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Chioma. Huku bidada huwezi kuamini kwamba alimpigia yule bidada Chioma na akawa anamuomba kwamba aje nyumbani kwake. Tafadhali naomba uje nyumbani, uje unionyeshe aina mbalimbali za michezo ya watoto pamoja na nguo za watoto. Nahitaji kuweza kumpelekea zaidi zawadi yule rafiki yangu kwa sababu ni mtu wa karibu kweli. Basi bidada akamwambia unaweza tu kuingia Instagram na ukaangalia aina mbalimbali alafu ukanitumia WhatsApp, mimi nitakuletea. Bidada akamwambia hapana, ungekuja mwenyewe ndio ingekuwa vizuri zaidi kuona kitu ambacho tayari uko nacho, na Instagram yangu inasumbua, kwa nadhani itakuwa ni ngumu kweli kuweza kufanya hivyo. Tafadhali njoo basi. Huwezi kuamini kwamba bidada akamwahidi kwamba atakuja baada ya kuweza kufunga. Bidada alifurahia kinoma noma kwa sababu ni nafasi ya pekee sasa ameweza kuipata. Na ilipofika night huwezi kuamini kwamba kama kawaida familia inapenda kukaa pamoja kuangalia movie na kula mapopcorn. Muda si mrefu huwezi kuamini ni kwamba mlango ukawa unagongwa. Bidada akajua huyu lazima atakuwa ni Chioma. Kwenda kufungua huwezi kuamini ilikuwa ni kweli bana. Alikuwa ni yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Chioma, alikuwa ametimba pa. Mshikaji kumuona tena huyu binti akashtuka. Ni mara ya pili tena anamuona. Habari zenu, habari zenu, sikujua kwamba mko pamoja. Karibu sana. Bidada akamwambia mimi nadhani inabidi tumalizane niweze kuondoka. Hamna bana, usiondoke. Karibu tuweze kupumzika hapa tuangalie movie kwa pamoja. Utaenjoy kweli. Yes, mshikaji kakazia kwamba baki bana. Vipi? Ya, baki vipi? Okay, sawa. Bidada Chioma ilibidi aweze kukubali kwa sababu familia nzima imemuomba, basi naye ikabidi ajumuike pale. Leo anaangalia movie ambayo Genius alikuwa ametia maneno ya Kiswahili. Bana we, movie ilianza kuangaliwa na ilikuwa ni movie ya huzuni kweli. Ilikuwa ni movie ya kusikitisha, movie ya kisa cha mapenzi, kisa cha kuachwa mtu. Huwezi kuamini kwamba ilikuwa ni huzuni kwa kila mmoja. Basi mshikaji akawa anachukua popcorn, bidada anamwangalia mwamba, anatabasamu. Kuna namna hivi, yani kuna kanamna namna. Huwezi kuamini kwamba Anu alikuwa akilia. Hii movie ilikuwa ikimsikitisha kinoma noma. Movie iliisha, bidada akasema mimi nadhani inabidi niondoke. Sasa vipi Aifi, tunafanya ule mchongo wetu? Lakini bidada akamwambia hapana, kikweli nimeangalia movie imenitoa kwenye mudi, siko sawa kabisa. Nilikuwa naomba siku ya kesho tuweze kulifanya hilo jambo. Brother Florian, nilikuwa naomba uweze kunisaidia kumpeleka Chioma nyumbani kwake kwa sababu ni muda umekwenda kweli. Mshikaji akasema bila shaka muda umekwenda. Basi ngoja niende nikachukue funguo yangu, inuka tuondoke basi. Akawa anamuomba mtoto wa kike aweze kuinuka, waweze kujichenga, mshikaji aweze kumpeleka bidada mpaka nyumbani kwake. Basi bidada akawa anainuka pale kuongozana na mshikaji ambaye anakutoka jina la Florian. Hawa mabinti ndo wanashuhudia tu kwamba hey, hapo nadhani kila kitu kinaenda kuwa apeche. Huwezi kuamini kwamba walifurahia kinoma noma. Shh, tulia. Ilikuwa ni happy barabara. Basi wakatinga mpaka kwenye ndinga mshikaji ambaye anakutoka jina la Florian. Basi bidada akawa anaingia mpaka ndani, lakini baada ya kuweza kufika ndani ya gari mshikaji akakumbuka, oh sorry, nimekumbuka mara ya mwisho breki yangu ilikuwa haijakaa sawa kwenye gari, na hisi itakuwa na shida. Kama utajari nilikuwa naomba nikusaidie kuweza kurequest. Oh, lakini usiku kweli inakuwa ni bei kubwa, mimi sina hela. Mshikaji akamwambia hapana, nakulipia mimi. Wewe kivipi wakati nilikuja hapo kwa sababu ya dadako? Nakulipia mimi, so wewe wala usijali. Wewe nipatie tu location, mimi niweze kusaidia kuweza kubolti, nikuitie Uber. Bidada akamwambia hakuna shida. Basi mshikaji akamwambia simu yangu iko wapi? Nipatie location basi niweze kukuboltia hapa na nakulipia kila kitu, wewe kuwa na amani tu. Basi bidada akawa anampatia mshikaji location ya nyumbani kwake ili mradi mwamba aweze kumsaidia kuweza kurequest gari nyingine iweze kumpeleka nyumbani kwake. Na mshikaji akamwambia nadhani dakika 5 tu atakuwa yuko hapa. Na vipi kama utojari nilikuwa naomba uweze kunipatia namba yako ya simu. Rafiki mwingine anashangaa, namba yangu ya simu tena? Mwamba akasema yes, kwa sababu nataka ukifika niweze kuwasiliana nawe nijue kama umefika ama la. Mshikaji mjanja huyu.
Huwezi kuamini kwamba bidada alimpatia mshikaji namba ya simu pale. Mwamba kwa huyu dada amekwama, amekamatika. Yaani kwa mademu wote alikuwa akiluka, lakini hapa kakamatika. Akawa amempigia simu mtoto wake kwamba na imani sasa hivi umefika. Kwani nilikuwa nafuatilia mwenendo mzima wa hiyo gari ambayo ilikuwa ikikupeleka nyumbani. Si unajua mimi ndo niliyekuboltia, niliyekurequestia. Nadhani utakuwa umefika salama, eh? Bidada alikuwa akimshangaa mshikaji, kumbe alikuwa akimfuatilia muda wote kwenye safari yake ya kutoka hapo nyumbani kwao mpaka nyumbani kwake. Na huwezi kuamini kwamba kila siku wakawa ni watu ambao wanapiga story. Mshikaji kajikuta sasa hivi anampenda mtoto wa kike na bidada ndo hivyo hivyo. Kwa sasa hivi ni wapenzi. Mdogo wake Anu huwezi kuamini kwamba alikuwa amenyata na akawa anasikiliza maongezi yote. Florian, kiukweli wewe ni mtu wa tofauti kweli. Hata wewe pia ni mtu wa tofauti Chioma, nimejikuta nakupenda. Ah, basi game over. Bidada alifurahi kinoma noma kwa sababu akajua kwa sasa hivi kakake ameshapenda, ameshakamatika. Na ni kweli bana. Brother sasa hivi kakamatika. Muda wote anakuja mpaka dukani kwa mtoto kike anamletea mazawadi, ameshampenda. Kwa sasa hivi amempenda mtoto kike kinoma noma. Na siku leo alikuwa amemletea msosi, kibiriani fulani hivi. Jamani wewe, kula enjoy mtoto wa kike, jilambe. Bidada anajisikia raha kinoma noma. Vipi wewe unampelekeaga mpenzi wako chakula? Hey, basi bana, siku leo huwezi kuamini kwamba madogo walimtimbia. Brother, tumekuja hapa tuna swali moja tu tulikuwa tunaomba utujibu. Ehe, semeni. Sema wewe. Sema wewe. Brother, tunajua kabisa wewe ni mtu smart. Muda wote una smile smile, una tabasamu na sio kawaida yako. Kuna mtu unampenda, eh? Kuna mtu unampenda. Yes, kuna mtu anampenda. Tuambie basi ni nani? Au ni Chioma? Mshikaji akasema, hivi mna akili timamu? Au mlianza kumpigia na kumpeleleza? Hapana, tulikusikia unaongea naye. Yes, tulikusikia unaongea naye. Okay, kwa kweli ni binti mzuri. Hi, wow. Unasemaje? Ni binti mzuri kwamba unataka kuniambia tayari ni demu wako? Yes. Ah, walifurahia kinoma noma. Lakini kiukweli ni binti ambaye yuko tofauti. Ni mzuri, ana tabia nzuri, yuko smart, anajua nini ambacho anakifanya, ni mpambanaji. Oh my God, mabinti walipendezwa jamani, kaka ame fall in love. Yani ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma kwa sababu kwa sasa hivi brother amependa, amepata mwanamke ambaye amemkamatia kisawasawa, mwanamke ambaye amemshikilia, mwanamke ambaye mwamba amezama mpaka mwisho. Mabinti walikuwa wakifurahia kinoma noma. Hapa tuna amani sasa. Kwamba siku zingine mlikuwa hamna amani, ni kwamba mabinti sasa hivi wana amani kwa sababu kakao amepata mwanamke ambaye anampenda. Ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma, ilikuwa ni furaha kubwa. Barabara. Basi bana, huwezi kuamini kwamba mapenzi yaliendelea, huba lilizidi kushamili kati ya wawili. Mshikaji alizidi kuzama na bidada ndio hivyo hivyo, wanatembea pamoja, wanaenjoy, wanatoka. Ilikuwa ni furaha kubwa, uhusiano fulani hivi. Wamba wanapendana kinoma noma. Mshikaji anampenda mtoto wa kike isivyo kawaida. Na leo huwezi kuamini kwamba mshikaji alimleta bidada mpaka nyumbani kwao ili mradi waweze kuishi wote, kwa sababu wanapendana sana, wanahitaji walau waweze kuwa karibu ili mradi waweze kufahamiana zaidi. Mabinti ndo alikuwa wapi? Jamani, tunamsindikiza wifi we. Leta begi hilo pumbavu nini? Naenda naye mwenyewe chumbani kwangu. Mwamba kazama chumbani kwake na mtoto wa kike. Bidada akawa anawapikia msosi, anaonesha ufundi wa mapishi. Ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma, wanakula pamoja. Hii ndo raha. Mawifi wanaonja msosi wa wifi yao pale. Msosi mtamu kinoma noma. Bidada anajua kupika vibaya mno, ni mzuri, anajua kufanya kazi, ni mpambanaji na kupika anajua, ana tabia njema. Mungu ampe nini mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Florian. Mapenzi yametaradadi, huba ni kama lote. Lakini shida ilipokuja ni kwamba mshikaji baada ya kumpata bidada ambaye anaitwa Chioma, mapenzi yake yote ambayo alikuwa akiwapatia dada zake akaanza kumpatia bidada ambaye anakwenda jina la Chioma. Muda wote wanashinda pamoja, wanakaa pamoja, wanalala pamoja, wanakumbatiana tu muda wote. Yaani mshikaji akitoka kazini moja kwa moja ni kwa mpenzi wake. Hichi kitendo huwezi kuamini kwamba kuna namna kikaanza kuwafanya wadogo zake wakawa wanahisi wivu eti. Siku ile bidada alikuwa akiwasiliana na mama yake, alikuwa akiumwa na alikuwa akihitaji pesa kwa sababu ya matibabu, lakini bidada alikuwa hana pesa. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa ni kila kitu kwenye maisha yake. Huyu mwamba aliweza kumsaidia bidada pesa kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kumsaidia kuweza kumtibia mama yake. Ilikuwa ni furaha kubwa ambayo bidada alikuwa anajisikia raha kwa sababu mshikaji anamjali kinoma noma. Kwa sasa hivi mwamba mapenzi yake yote ni kwa mtoto wa kike. Kila kitu sasa hivi anawaza kwa sababu ya kuweza kumfanyia bidada ambaye anakuwa jina la Chioma. Basi akawa anamkumbatia pale.
Nakupenda sana Chioma wangu. Nakupenda pia. Wakati mwingine tunamuona mshikaji, ndugu zake walimtimbia hapa. Wana jambo leo na walikuwa hawako sawa kabisa, kama vile wamenuna. Vipi, mbona mnaonekana kama vile hamko sawa? Kuna jambo muhimu sana tunahitaji kuweza kuzungumza na wewe kuhusiana na Chioma. Chioma kafanya nini tena? Ni jambo muhimu ndo mniambie sasa kafanya nini? Mimi nilikuwa namaanisha, so mimi tunamaanisha kwamba inabidi uachane na Chioma. Mshikaji kabaki na shangaa, niachane na Chioma? Vipi? Yes, uachane naye ndio brother. Tunamaanisha hivyo, inabidi uachane naye kwa sababu huyu binti sio binti mzuri. Mshikaji kaacha alichokuwa anakifanya. Yaani sijawaelewa kabisa. Nielewesheni vizuri. Brother, umekuwa busy sasa hivi. Ukitoka kazini ni yeye, haukai pamoja na sisi, hatuangalii movie pamoja, hatuli chakula pamoja na wewe. Muda wote wewe, muda wote na Chioma, kila kitu wewe na Chioma, muda wote mdomoni kwako ni Chioma, hata majina yetu ushayasahau kabisa. Jina ambalo unalijua kwenye mdomo wako ni Chioma tu. Yes brother, hauko sawa kwa kitu ambacho unakifanya. Unatubagua sana sisi wadogo zako. Itakuwa Chioma amekuloga. Hapana, Chioma sio tatizo hata kidogo. Tatizo ni nini sasa? Shida ni nini brother? Shida ni Chioma huyo, usimtetee. Mimi nawaambia tu kweli. Shida ni kwamba mazingira yanabadilika. Mtu anapopata mtu ambaye anampenda, lazima mazingira yabadilike. Alafu kadri siku zinavyozidi kwenda, tunakuwa wadogo zangu. Mimi ni mkubwa sasa hivi. Kuna muda ni lazima nijue namna kuweza kumjali Chioma na kuwajali nyinyi. Haimaanishi kwamba kila siku tutakuwa muda wote tunashinda pamoja na nyinyi, tunakula pamoja, tunaangalia movie. Majukumu pia yanazidi kuongezeka. Mimi sasa hivi inabidi nimhudumie mpenzi wangu, nihudumie nyinyi, nikuhudumie wewe Aifi pamoja na Anu. Inabidi muwe waelewa basi. Mimi siwezi kufanya kama mnavyotaka nyinyi, eti nimwache Chioma kama mnavyotaka nyinyi. Ni jambo ambalo haliwezekani. Chioma ni binti mzuri tu, ni kwamba ni wakati unatofautiana, mazingira yanabadilika. Mimi wa jana siwezi kuwa wa leo, na wa leo siwezi kuwa wa kesho. So inabidi muweze kujua namna ya kuweza kusoma mazingira. Lakini Anu hakuridhika na majibu, akawa amejichenga. Naye Aifi hakuridhika, wakawa wamejichenga. Hawajapenda hata kidogo kitu ambacho mshikaji alikuwa amewajibu. Na huwezi kuamini kwamba Anu alimfuata bidada Chioma na akamwambia, sikia nikwambie kitu kimoja, nimekuja kwa jambo moja tu, nilikuwa naomba uachane na brother yangu. Brother kabaki nashangaa, vipi, shida nini yani, tatizo nini, sikuelewi. Naomba uachane naye kwa sababu sielewi umemfanya nini kaka yetu, amekaa mbali na sisi. Hapana, sijamfanya chochote kaka yenu. Mimi na Florian tuko sawa tu. Hamko sawa. Kakangu hatujali kabisa sasa hivi kama wadogo zake. Muda wote ni wewe tu. Haangalii movie na sisi, hali chakula na sisi, hatuongeleshi chochote, hatupigishi story. Maisha yamebadilika kwa sababu yako. Umemfanya nini kaka yetu? Wewe sio mtu mzuri. Naomba ukae mbali na kaka yetu. Bidada alikuja kumchimba mkwala mzito Chioma na kumwambia kwamba akae mbali na kaka yake, waachane kwa sababu amemchanganya kakao. Kakao amepagawa, hawasemeshi kabisa. Lakini samahani, mimi sio chanzo cha kakako kuwa hivyo. Mimi sio sababu, lakini isiwe kesi. Mimi nitafanya kama unavyotaka kwa sababu nimewakuta nyinyi ndio familia. Of course, inabidi ufanye hivyo. Hatukuhitaji. Wewe unaonekana kabisa kwamba sio mtu mzuri kabisa. Bidada Chioma alijisikia vibaya kusikia kwamba eti yeye sio mtu mzuri, eti yeye hawamtaki na hakuna kitu kibaya ambacho alikuwa amekifanya. Alijisikia vibaya kinoma noma, alafu Anu akawa anajichenga pale. Bidada alikuwa akilia tu. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alipata taarifa. Alikuwa moto sopoa. Anu uko wapi? Akawa anamuita bidada ambaye anakuwa jina la Anu. Hey brother, kwani kuna tatizo? Nini ambacho unakifanya? Una tatizo gani kwenye kichwa chako? Ni maneno gani ambayo umemwambia Chioma? Hivi una akili timamu kweli? Yule ni mwanamke wako au ni mwanamke wangu? Hivi una shida gani wewe? Si bidada akawa anajibu, usijibu pumbavu wewe. Unanijibisha mimi, si ndio? Mshikaji alikuwa ni mkali, alimfokea vikali mtoto wa kike na hata siku moja hajawahi kumfokea dadake hata mara moja. Inabidi ujitambue, wewe sio mtoto mdogo, wewe ni mtu mzima. Yule ni mwanamke wangu, nampenda naye pia ananipenda. Unataka nimpende nani? Unataka niwe nawapelekea moto nyinyi humu ndani, si ndio? Ndio ulizike. Mnataka niwe na wanjunja nyinyi? Unawezaje kwenda kumwambia mwanamke ambaye mimi nampenda naye ananipenda kwamba aniache mimi? Yes, umetutenga kaka. Hauko kama zamani. Siwezi kuwa kama zamani kwa sababu mimi nimekuwa, na mimi kwa sasa hivi ni mwanaume wa mtu. Inabidi mtambue kwamba mimi sio mtoto tena, mimi sio mdogo. Unaenda kumwambia Chioma aniache. Unataka niwe na kunjunja wewe, si ndio? Niwe nawapelekea moto nyinyi humu ndani. Ndio mnachokitaka, si ndio? Inabidi mkue, muwe na akili timamu kwamba mimi ni kaka yenu. Alafu mimi kama kaka yenu siwezi kuwa single miaka yote. Kuna muda mimi inabidi niwe mume wa mtu. Na nikiwa mume wa mtu siwezi nikawapa mapenzi ambayo nilikuwa nawapa siku zote. Maisha yanabadilika. Unaambiwa mtu ataiacha familia yake na kuambatana na mkewe, na mke ataiacha familia yake na kuambatana na mumewe.
Jitahidi kutumia akili, pumbavu mkubwa wewe. Na siwezi kukuomba msamaha kabisa kwenye hili kwa sababu wewe ndio umenikosea mimi. Alafu mshikaji akawa anajichenga, alikuwa amekasirika. Hawajawahi kumuona kakao akiwa amekasirika kama hivi. Umefurahi si ndio kumuona kaka yetu akiwa amechukia? Alafu bidada akawa anajichenga. Hamna mtu ambaye amemuunga mkono Anu kwa kitu ambacho alikuwa amekifanya. Alijisikia vibaya, amemkosea kaka yake eti. Mshikaji kwa sasa hivi hana hamu kabisa na wadogo zake. Wamemzingua kweli, wamemuzi. Wakipika chakula wakija kumuita mshikaji aende kula, unadhani mwamba anawaelewa? Hahitaji kabisa mshikaji kula chakula chao. Huwezi kuamini kwamba akawa anajichenga, amewanunia, wamemkela mbaya mbovu. Hichi kitendo kilimkela kweli bidada ambaye anakwenda kwa jina la Aifi. Anu ndo usiseme, brother kawanunia, hataki shobo. Wamemzingua, wamemkela, wamemuudhi. Amefika mbali. Wakawa wana discuss ni nini ambacho wakifanya ili mradi mshikaji aweze kuwasamehe. Hataki hata kusikia chochote kutoka kwao, hataki hata kuongea nao, kupiga story lolote hahitaji kabisa kutoka kwao. Wamemkela, wamemuudhi. Tufanyaje sasa? Nini ambacho tukifanye? Wakawa wamepata wazo nini ambacho wakifanye ili mradi mshikaji aweze kuwasikiliza, waweze kuongea naye. Basi inabidi tuweze kufanya chap chap. Si yuko kule? Yes, yuko kule. Basi bidada huwezi kuamini kwamba alipiga makelele kama vile ameumia. Oh jamani, naumia. Huwezi kuamini kwamba mshikaji akawa ametimba. Nini shida? Mguu wangu. Vipi, tatizo ni nini? Brother, tunaomba utusamee kaka. Tulitaka tuweze kutoka nje kwa sababu ulikuwa hutaki kutusikiliza. Serious? Yaani mnajifanya mmeumia ili mradi mimi nitoke nje. Mbona tunashtuana, tunatiana pressure? Hapana Florian, usitufanyie hivyo brother. Usiwe mkatili kwetu. Tumekosea lakini tunaomba utusamee. Tumekumisi eti brother yetu. Tumemiss kukuona ukiwa happy. Tumemiss kukuona ukiwa na furaha. Tafadhali, tunakutaka brother yetu wa zamani. Naomba usamehe kwa kitu ambacho tulikuwa tumekosea Florian. Hutakiwi kuwa hivyo. Sisi ni kama marafiki, sisi ni kama ndugu, sisi ni kama kila kitu. Sisi ni wadogo zako kaka. Usitufanyie hivyo tafadhali. Tunaomba utusamee. Tumekosa kaka. Ilikuwa ni huzuni. Mabinti wanaomba radhi kwa mshikaji kwa sababu wamemkosea kweli. Wewe ndo kipenzi chetu, wewe ndo kila kitu kwetu, wewe ndo kama mama, wewe ndo kama baba. Hatuna familia nyingine zaidi yako wewe. Tumekumisi kaka yetu. Yes, tumekumisi kaka. Wamemisi mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Florian. Wamemisi upendo wake. Na sio sisi pekee yetu ambao tumekumisi. Yupo mwingine ambaye pia amekumisi. Ni bidada ambaye anakwenda kwa jina la Chioma. Mshikaji akabaki anashangaa. Chioma karudi, kaja kwa mshikaji. Ehe, mwamba kutegemea kumuona tena. Tumekumisi Florian, uko mzima kweli? Wamemisi wote. Naomba uwasamee wadogo zako. Hawakufanya vile kwa sababu eti wamekosea kwa makusudi. Nadhani kwa sababu wanakupenda zaidi na ndio maana walifanya vile. Yote ni katika namna tu ya kutengeneza upendo kwenye familia. Huwezi kuamini kwamba mshikaji aliamua kuachilia kila kitu na akasamehe. Kila kitu kikaisha hapa. Unajua kuna kitu kikubwa sana kama kuomba msamaha na hakuna kitu kikubwa sana kama kusamehe, kwa sababu kuomba msamaha na kusamehe kunafanya moyo unakuwa na amani kabisa. Huwezi kuamini kwamba mshikaji aliwasamehe. Na alikuja kumwoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Chioma, na alikuja kuzaa watoto mchele, na mtoto wa kwanza wakamuita Genius. Wanalipenda jina langu hawa. Kula maono, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ambako upande wa juu upande wa kushoto 0755660003. Drop your comment yako na maoni yako. Wewe ni yapi na usahau kuweza kusubscribe. Na mimi jina sauti ya Ham na Ngata, jina sauti ya Simba. Bye bye na ciao.